Kwa majina ninaitwa Mwalimu Edward Xavier, ni mtaaluma Nyaishozi Sekondari. Kwa swala la hapa kwa shuleni, kama mwalimu msimamizi mkuu wa taaluma, kwa kweli tunajivunia mambo makubwa ambayo shule yetu inaweza kuyapata, inapiga hatua katika hayo, hasa katika nyanja zaidi ya taaluma. Ukilinganisha na miaka mitatu ya nyuma na mpaka sasa, taaluma yetu imekuwa ikiboreka kila mwaka, kutokea mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, lakini tunakuwa pia tunapata ufaulu ambao unakuwa ni mkubwa kwa ongezeko, sio kwamba umepata division 1 20 kwa mwaka zinakuwa 21. Kwa mfano mathalan nikizungumzia kwa mwaka jana tulikuwa na division 1 39, leo tuna division 1 71. Tulikuwa tuna division 2 45, leo tuna division 2 19. Tulikuwa tuna division 3 watoto watatu, leo hatuna division 3, hatuna division 4, hatuna 0. Kwa hiyo vivyo hivyo ukiangalia na historia kutokea huko nyuma tumekuwa tukiboreka, lakini hayo yote yamechangiwa na uongozi makini, lakini ambao unaweza kujali maeneo yote, kwa upande wa wafanyakazi ambao wao ndio wazalishaji wakuu, lakini pia kwa wale ambao tunawahudumia kuweka mazingira ambayo yanaweza yakawasaidia kupata kile kitu ambacho wazazi wanakilenga kwamba kwa nini waje Nyaishozi Sekondari. Hapo kwa upande mkubwa au kwa upande zaidi wa taaluma ambacho tunaweza tukasema tunajivunia hilo, kwa sababu lengo kubwa la mzazi kumleta mtoto kwetu ni kufanikiwa kielimu. Sasa lengo letu kama shule ni kumpatia mzazi hicho kitu ambacho amekifuata. Tunamshukuru Mungu sana kwamba mikakati tunayoiweka tunaweza kuisimamia na kuweza kupata matokeo ambayo angalau yanaweza kuleta furaha kwa wazazi. Lakini lengo kubwa tunataka twende zaidi, tunaiwania nafasi nzuri kitaaluma, lakini zaidi ni watoto tunaowapata. Wanaweza wakawa wanasikia matokeo yanaboreka wakajua hawa wanachukua watoto wanachuja. Nadhani mashahidi wakubwa ni wazazi. Mashahidi wakubwa ni wazazi wetu wanaowaleta watoto, ambao ukiwauliza kiuhalisia watakwambia kwamba hapa ni kazi gani inafanyika, kwa sababu wastani wetu ni wastani wa mtoto kuweza kujitambua akaweza kujua basics zake za. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Hilo ndo nimemaliza kuelezea kidogo, lakini uhalisia leo tuna watoto zaidi ya 200 kidato cha kwanza. Watoto wengi nusu ya darasa tulilonalo hawakuchaguliwa shule za serikali, ndio tumewapata, wana wastani wa D. Anajua tu, tumeangalia, anajua kuandika, anaweza akahesabu kwamba moja mpaka ngapi, tunasema.